Vifijo na nderemo ndivyo vilivyokuwa hali kwenye ukumbi wa Makande eneo la Shimanzi, kaunti ya Mombasa, baada ya timu za halmashauri ya bandari nchini KPA kutetea mataji ya ligi ya mpira wa vikapu nchini vitengo vya wanawake na wanaume. Kwa upande wa pili hali ilikuwa sivyo kwa timu za Zetech Sparks na Equity Dumas, timu hizo mbili zikishindwa kuzizuia timu za KPA kutetea mataji yao licha ya juhudi na jitihada zao ambazo zilishia kutofua dafu. KPA wanawake inayonolewa na kocha Anton Ojuku ilisambaratisha Zetech Sparks mechi 3-0 katika mfululizo wa mechi tano za fainali ambapo mbili zilichezwa ugani Nyayo Nairobi kabla ya mwisho kuchezwa Makande Mombasa. Kocha mkuu wa timu hiyo Anton Ojuku alielezea furaha yake ya kutetea taji na kufichua nia ya timu hiyo sasa ni kuwinda taji la klabu bingwa Afrika.
Sema msimu umekuwa na panda shuka nyingi, tumekuwa nje, tumekuwa na stoppages hapa katikati, tumekuwa na game kusimama, tumekuwa na back to back games. But nafurahi kuwa tumemaliza msimu poa na wasichana wamejitolea yao yote na wamecheza vizuri, naweza kusema wamejitolea yao yote. Maana ilikuwa ni finali. Nimefurahi jinsi alivyocheza, nimefurahi kwa makocha wenzangu tulivyosaidiana na kwa timu kwa jumla tumekuwa na mchezo mzuri mpaka hivi sasa. Na career yangu kama coach, nafikiri kikombe ambacho China nicho cha Afrika hiyo, ningependa kwenda kukaa na mimi wale kina dada wa Afrika twala meza moja, yani kama mshindi. So hiyo tu ndo nangojea, na Mungu akinijalia safari hii ama safari ijayo, natumaini inshallah tutakuwa matokeo mazuri.
Aidha, Ojuku pia alielezea uzoefu wa timu hiyo ulichangia pakubwa kuwalaza wapinzani wao, akimtaja mchezaji Okoro Ifunyanya kumfurahisha zaidi na mchezo wake kwenye fainali.
Uzoefu kwa wale wachezaji wa kike ni wa miaka mingi, wa miaka mingi. Nikiangalia wale wapinzani wetu Zetech, sidhani kama kuna mtu ambaye ashacheza zaidi ya miaka 7 ama 5. Timu yangu kuna watu wamecheza zaidi ya miaka 12. So ule uzoefu, ile experience na jinsi ya kutaka kushinda ama kutaka kushinda iko pale, yani ni kitu imewakolea. Sema la kweli, yule Okoro Ifunyanya amenifurahisha sana, amenifurahisha sana, na ikiwa ni mimi ningempatia best player of the tournament, best player of the league.
They are students, all of them. No one is coming from out. All of them are students. So their commitment is what has brought us to this level, and also definitely the management and the university support.
Kwenye mechi ya robo ya kwanza KPA walijipata nyuma kwa vikapu 8 dhidi ya 16. Robo ya pili wakawalemea wageni wao vikapu 11 dhidi ya 6 kabla ya kuwadhalilisha kwenye robo ya mwisho kwa vikapu 30 dhidi ya 12. Mechi ya tatu kwenye mfululizo wa mechi tano za fainali uliishia kwa ushindi wa KPA vikapu 68 kwa 43. Kwingineko, KPA wanaume inayonolewa na Sami Kiki iliipiku Equity Dumas kwenye fainali ya kufa kupona katika mechi 3-1 baada ya kutoka sare ya 1-1 huko Nairobi awali katika mechi zilizopita. Nikiripotia Al Shifaa Radio meza ya michezo, mimi ni Joseph Lewa.